Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Papa Ramsi aka Mwanaume wa Tanga. Mwanaume wa Tanga _TZ ndio jina langu, unaweza kunifollow pale Instagram, na hapa ndio Sheko TV, sehemu sahihi kabisa ambayo unaweza kupata matukio, updates za siasa, michezo pia na burudani kama kawaida unazipatia kupata hapa Sheko TV. Hakikisha unaifollow Sheko TV pale Instagram, lakini pia una subscribe pale YouTube Sheko TV. Bwana, tuko na Leonard Designer mkubwa.
Hey, inakuwaje bro?
Inakuwaje Bob?
Ah, bwana good sana.
Shwari.
Shwari sana ise.
Mzee, niko ofisini kwako leo hapa, nimeamua nikutembelee.
Karibu sana ise, karibu sana.
Leonard Designer.
Yes.
Niambie mzee baba.
Ah, bwana mimi niko poa. Niko poa ise.
Mitikasi nini?
Tukasi tunapambana, tunamshukuru Mungu. Karibu, unaona kama ofisi unavyoiona hivi. Fresh.
Madesigner nyinyi.
Ma designer ya.
Mnakula mambo mengi sana, mnakula ila mpunga mrefu.
Ah, kawaida kiasi chake.
Mzee, issue ya kuwatengeneza wasanii, wa kuwabunia wasanii mavazi mzee, si mchezo ujue.
Ah, ni kweli sio mchezo. Unavyozungumzia sio mchezo, unaweza kuona maanisha tunavyoumiza vichwa, unajua sio pesa yani.
Kwenye pesa pia, si pesa mnachukua mpunga mrefu, msanii anapata mpunga mrefu na wewe pia unapata mpunga mrefu zaidi labda.
Pesa zipo kiasi, lakini ndio hivyo. Ni kweli kwa sababu tunaishi mjini kwa sababu ya pesa bro. Yes.
Ya long time kwenye game hapa ya kutengeneza, ya kudesign mavazi, ama ndio unaanza hivi?
Ah, nina muda mrefu japokuwa kwenye industry kusimama vizuri ni muda mfupi. So mimi nimeanza muda sana napambana kwenye issue yangu hii ya mavazi. So nimeiva, lakini kwenye industry naona ndo nakuja kwa sasa hivi 2020 21 hii.
Hivi huwa mnajitengenezeaga mavazi ya nyinyi wenyewe ama mnawatengenezea tu watu wengine? Ushawahi kujitengenezea vazi la kwako mwenyewe, kulidesign kwamba hili ni la kwangu hili?
Nishawahi, unaona kama hivi nimevaa pensi unyama, nimejitengenezea mwenyewe. Yes. Nishawahi, si unaona pensi hapa, si unaona?
Hiyo umetengeneza mwenyewe hii? Umedesign mwenyewe?
Mimi mwenyewe.
Ushakuvaa nguo nyingine ambazo sio wewe ulidesign?
Nishawahi kuvaa lakini nisingependa nizungumzie sana hiyo wanavaaga. Yeah.
Unahisi kitu gani sasa kwa mfano unapojitengenezea nguo yako wewe mwenyewe? Unahisi proud fulani hivi ama unachukulia nimetengeneza tu design?
Bro, kitu changu chochote ambacho ninafanyaga mimi sijawahi kukichukulia poa. Nina enjoy nacho na yes hivyo.
Kwani issue ya design huwa mnachukua idea vipi kutengeneza vitu? Bwana, mimi nataka nitengeneze kitu fulani. Hii ni huwa mnasomea kabisa ama inakuja kujaje tu?
Unajua sometimes hivi vitu vipaji tunapewaga na Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anayefanya kila kitu unachokifanya wewe. Sasa na wewe mtangazaji, hiki kipaji chako ulichonacho, mimi kusema nikuhoji wewe na siwezi bro, siwezi. Ndo kama hivyo.
Kwa hiyo talent inakuwepo zaidi hapo.
Yeah, nahisi na kuwepo. Na hao ambao wanaiga unakutaka fanya, ndio mwisho wa siku wanafeli kwa sababu hawana kipaji na kitu ambacho wanakifanya. Yes.
Ushatengeneza wasanii mavazi na ukaona kwamba vazi lile bwana aliotengeneza sio bado pale uwezo wangu bado.
Hapana. Nguo yote ambayo nimemvalisha msanii yoyote kwa upande wangu niliona iliumiza, labda sijajua kwa upande wa Tanzania walipokea vipi, lakini mimi kila chochote ambacho nakifanya naona kiko poa, japokuwa sikatazi mtu kunikosoa, cause wanadamu tunakoseaga, tunafanyaje, unaweza ukanikosoa, ila mimi kwa upande wangu ninavyotoa kitu, maybe nikakudesignia kitu nikakugeia, si mimi naona nimefanya poa sana. Yes.
Leonard Designer bwana, hapa kazi tuliona ulimshonea Mkojani ama umemdesignia Mkojani vazi la vioo na umesema lile vazi ni kioo cha jamii. Lakini bwana hapa kuna maneno fulani yalitokea hapa katikati kwamba bwana wewe uliiga kuchukua kupitia lile vazi la Harmonize.
Hapana, sijawahi kuiga.
Yaani umemwiga designer wa Harmonize kuweka vijiko, kuweka uma pale na ukatengeneza vioo ukaweka pale ukaning'iniza kama lile. Pale vipi unazungumziaje hili swala?
Hapana, vazi langu na vazi la huyo la Harmonize na vazi la Mkojani ni vitu viwili tofauti. Hii kwanza umeona kuna kioo, unaambiwa ili vazi ni kioo cha jamii. Hivi vazi la Harmonize lina jina kweli? Haina jina. Kama lingekuwa lina jina maybe ningesema labda nimeiga, lakini hapana. Alafu mi vazi lile nalijua kupitia Harmonize, yes nalijua. Nililiona, lakini kuhusu designer wa Harmonize sijui alo design lile simjui. Yeah, simjui hata kidogo, yani simjui.
So wewe tofauti yako na madesign wengine ni ipi? Kwamba unatengeneza vazi ambalo lina jina na wengine hawana majina.
Utofauti wangu ni mwingi sana. Yani mi vitu vyangu ambavyo navitengeneza ni vizuri, vina muonekano, vinaonekana na yani haumizi kichwa yani hata ukiwa mbele za watu unasema Leonard katengeneza hilo vazi la Mkojani.
Lina kioo, lina nini? Umeona? Yaani ni vazi ambalo yani linaeleweka yani. Umeona? Linaeleweka. Mfano vile vioo the way ambavyo nilivitengeneza, unaweza kuvibandua lile vazi ukalifua na ukaendelea nayo kwenye shughuli zingine. Umeona? Ni tofauti na madesigner wengine, unakuta sijui kachukua madude fulani kayaweka kafanyaje, afu ni ya kukaa moja kwa moja. Unajua? Hebu imagine mfano kama mtu anatengeneza vazi la vichumba sijui nini. Utalifuaje?
Vijiko.
Utalifuaje? Linafuliwa hilo vazi?
Niambie pale jamaa kafeli.
Ni kawaida sana. Ni kawaida sana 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 sana. Maana yalivyotokea yale mavazi, yakatokea mavazi mengi, sijui kasikia, sijui kuna designer wa Jux naye, sijui katengeneza pete, sijui mambo gani, sijui nini. Yaani ukiangalia vazi langu na ukajaribu kulilinganisha na madesigner wengine, sijui waliopo, sijui upcoming, sijui nini, ni sijui. Unaona vazi langu lina utofauti, yani kwa Mtanzania ambaye anajaribu kufikiria kwa hali ya juu anaona
Mkojani alipokeaje lile vazi?
Mkojani. Kwanza kitu cha kwanza nilikuwa nimesahau. Mkojani alivyoniambia, Leonard, hebu nipe kwanza idea ya hiyo nini, tayari ushatengeneza hiyo nguo, idea yake imekaa vipi? Nikamtumia, nikapiga picha, nilikuwa nishamaliza, nikachukua na video nikamtumia. Baada ya kumtumia, Mkojani kwanza alicheka. Hebu imagine unatengeneza vazi ambalo linamchekesha mchekeshaji.
Sana sana.
Noma sana ise, noma sana.
Kwa hiyo lakini alijaenda mzee bado. Mbona
Lisingekuwa limeenda usingekuja kunioji. Wewe umekujaje? Umekujaje?
mbali na Mkojani ushawahi kuwatengenezea kwa designer wasanii wangapi ama wakina nani, wasanii gani fulani unaweza kuwa mention labda?
Yaani kwanza kabisa msanii ambaye nilianza naye kufanya naye kazi ni Beka Flavour. Japokuwa kipindi hicho nilikuwa kwenye ofisi za watu. Nishai kumshonea nguo, hakunijua mimi kama mimi Leonard. Nisingesema, yani ningesema nisimzungumzie, lakini inabidi nimzungumzie kwa sababu ni mtu ambaye nishai kufanya naye kazi. Umeona? Wa pili ni Young Killer ambaye nishai kumfanyia kazi japokuwa yes, japokuwa nilikuwa kwenye ofisi za watu.
Ya kila msero.
Umeona? Ila mimi kujitegemea mimi kama mimi Leonard, nikawa na brand yangu kama hii brand official kabisa, naweza nikasema nilianza na Fobi. Nimtengenezea nguo alizivaa kwenye video yake ya Wamvua Najua. Video ilifanya poa sana.
Maisha.
Rodi nimemvalisha nguo imekuwa ni kali. Mkojani nishamvalisha zaidi ya mara tatu. Kabla ya hii nguo ambayo ina trend ya sasa hivi nimemvalisha, yes, Kioo cha Jamii tuachane nayo, nimemvalisha akiwa anaenda Nandy Festive, ilikuwa nilimvalisha suti pale. Nilimvalisha pia alikuwa anatambulisha nyimbo yake ya mapiano niwataje, nilimvalisha. So nafikiri hao ni wasanii ambao
Nimesema kama umepita pia kwa African Boy, nimeona kama kwenye Instagram yako pale Jux.
yes, African Boy nimepitia, lakini nisingesema nimzungumzie official kwa sababu kazi yangu mimi na yeye ilikuwa nimefanya kazi kupitia kwa, yani tuseme kama nilikuwa na partner na mtu, ndio maana siwezi kumzungumzia sana. Yes, ndio hivyo.
Sasa hao washikaji wengine, madesigner wengine ambao tupo nao mjini hapa wanavalisha wasanii vipi? Hebu niambie, itakuwa unafahamu lakini. Sababu tunafahamiana bwana, kama wasanii wanavyofahamiana.
Yani mimi jinsi ninavyowafahamu ni kusikia kwamba labda nimeona nguo fulani imetoka kwamba yes, kwamba kuna designer fulani kafanya, lakini sio kwa ukaribu kivile, na hata ukiniambia niwataje majina mimi siwajui.
Unafuatilia na wewe.
Isipokuwa kuna mtu ambaye anahusika na mambo ya fashion ambaye namkubali kidogo, namkubali yani anajua, ila ana jina, na kulingana na management zake kule na nini nisingeomba kumtaja, ila yupo mmoja ambaye mimi namkubali sana kwa hapa Bongo. Lakini hao wengine hawa wengine hapana.
Wengine.
Unaohisi wanafanya poa sasa hivi kwa Bongo, yani unaoona wale wameungaunga mpaka wamepata majina, hawana uwezo wa kudesign, hawana uwezo, ni madalali.
Ha? Wanaungaunga. Hey.
Madalali.
Bwana wewe.
Madalali. Ushawahi kusikia designer dalali?
Eh? Ndio hao.
Yes.
Yaani wao design kama wanadalalia wanapeleka sehemu nyingine kwa Leonard wanachonga hapo wanatengeneza kuweka jina pale.
Yani ngoja niwaache interview zingine zinazokuja naweza hata nikawataja, lakini kwa kuwafumbia acha niwaache nisiwataje. Ni watu wanakuja, Leonard fanya hichi kitu, nina idea, nampelekea msanii wangu nini nini. Tumewafanyia wengi kazi.
Eh.
Wengi kazi, lakini uwezo wao hawana uwezo, yani wamepata majina ila hawana uwezo.
Kumbe ndio siri iliyopo. Kumbe ndio siri iliyopo hiyo.
Yes, ndio hivyo.
Hebu niambie sana ni Leonard. Vipi? Hebu niambie sasa material huwa inakuwa kuwaje kuyapata? Material inakuwa kuwaje kuyatengeneza? Inakupa ugumu gani kwa mfano?
Unajua material ina ugumu sana, sometimes haina ugumu. Unaweza material unaweza ukachukua ngozi ya mbuzi ukamdesignia msanii na nguo ikatrend. Kwa hiyo sometimes material tunakuwa tunatoa nje ya nchi. Hapa hapa Tanzania material yapo pia, kama vitenge vyetu vya Tanzania tunaweza tukadesign kupitia vitenge vyetu, lakini pia tuna nje pia tunaagiza material yanakuja. Umeona? Yale material ndo tunakuja kuongezea vitu vyetu ambavyo vinakuja kufanya poa. Umeona? Ubunifu wetu ndo kitu namaanisha.
Kuna wakati ushawahi kwa DM wasanii, bwana naomba nikutengenezee kazi?
Nishawahi kwa DM, lakini bahati mbaya ambao niliwa DM hawakuwahi kunijibu.
Hapa Bongo.
Na kama inawezekana uniruhusu niwataje sawa.
Hebu mtaji mtu fulani ambaye ushawahi kumDM nini pale, bwana njoo nikutengenezee vazi, akazingua. Hapo akakujibu shit au akazingua hajajibu?
Akuzingua, akunijibu, pengine akuiona DM yangu au mambo ni. So unajua wale wana DM watu wengi.
Kama nani?
Mimi msanii naye wish kufanya naye kazi na ambaye na DM kila mara anijibu ni Maua Sama.
Maua.
Maua Sama ise.
Kitu unakiona pale kwa Maua Sama, kama ukitengeneza vazi hili hapa labda litakupeleka ama litampendezesha kitu pale.
Maua Sama kitu cha kwanza ni mtu ambaye
Kwa nini umemchagua Maua Sama?
ni kwa sababu mimi ni fans wake, namkubali, nampenda, afu naona the one ambavyo akivaa anapendeza, akifanya na designer kama mimi, japokuwa sijapata jina kwenye industry sana, lakini lipo hapa, si linakuja hivi. Naona nikifanya naye kazi inaweza ikawa poa yani. Yani mimi moyo wangu kwanza uta feel happy and then ninapenda the way anavyovaa. Right?
Wanasema Leonard Designer huwa ni mtu ambaye anajiamini sana na anahisi yeye ana uwezo mkubwa sana kwenye masuala ya kudesign kupita yoyote yule.
Ni kweli ambaye anasema hivyo, shout out. Ni kweli.
Kama ni kweli?
Ni kweli.
Hebu lizungumzie.
Uwezo ni mkubwa bro. Uwezo ni mkubwa. Yani ni kwamba media zilikuwa zijanitambua, lakini kwa sasa hivi zimenitambua media. Ninafanya poa sana. Yani sana Watanzania, nguo yangu ya kioo cha jamii imemchekesha mchekeshaji. Ndio maana najikubali sana. Tumetoka. Nimefanya kazi na Barnaba, mtu mkubwa, msanii mkubwa sana. Yani mimi Barnaba kuniambia mdogo wangu unaweza sana, hiyo imenifanya nione ninaweza, nina uwezo. Alafu nje ya hapo kuna watu nafanya nao kazi, wateja wangu wa kawaida ambao hawaonekani kwenye vioo wala nini. Hata nikichukua simu yangu nikawaonesha wateja wangu yani the way nikiwapa nguo wanavyoongea, Bwana Leonard wewe ni noma sana. So hicho kitu, hiyo noma nimeitengeneza muda mrefu. Yani kuna watu kutokea vijijini kwetu huko au hapa Bongo wananijua. Mi tangu 2016 nina aso, nimeanza kuonekana onekana sasa hivi 2021. Uwezo ni mwingi.
Kwa hiyo sasa unatengenezea wasanii tu ama na watu wa kawaida fulani design, mtu akitaka kitenge, mtu akitaka suti ya kawaida, mtu akitaka shati nini?
Ndio maana nimetoka kuongea nikakwambia hata DM za watu wangu wa kawaida ambao ni wateja wangu wa kawaida, it means nimewatoa wasanii, wananisifia the way ambavyo nafanya poa. Kwa mimi nguo zangu simbagui mtu, ni watu wote. Mtu yoyote anakuja tunafanya kazi. Mtu yoyote. Nashona nguo za aina zote, za kike, za kiume. Yaani mimi nashona, mimi sichukui bidhaa sijui wapi Uturuki naleta ndo niende kumvalisha msanii au nimvalishe mtu, hapana. Mimi natengeneza kitu. Yaani baba kitu.
Kwa hiyo bwana, wewe umeingia kwenye ule mfumo pia wa mafundi, kwa sababu tunasemaga bwana mafundi huko mtaani wanasema mafundi bwana wana mfumo wao bwana. Ukimpelekea nguo leo, akiletewa nguo nyingine leo, anaacha ya kwako hivi na hivi, na hata nyinyi pia mbo.
Hapana. Au sio mafundi wanaofanya hivyo. Au ni masaidia fundi ndo wanaofanya hivyo. Lakini fundi kabisa tuseme kama mimi.
Kuna ile ushapokea advance afu mzee mtu akija hapa, Leonard bwana yuko wapi? Sasa bwana kasafiri kidogo. Ushapokea mpunga na mafundi wadogo wale.
Hiyo inaweza ikatokea, lakini inaweza ikatokea kwa sababu kila mwanadamu lazima kuna yani ndo kama mwanzo nilivyosema kwamba huwezi ukawa perfect kwa kila kitu. Kwa hiyo safari zinatokeaga ghafla. Inaweza ikatokea ghafla, kama ni mteja mwelewa atafanyaje? Atakuelewa. Lakini hatuna system ya kwamba mteja unamfanyia hivyo makusudi, hapana. Kama hivi mfano kuna mteja labda anatakiwa aje hapo ofisini, unaona upo unanifanyia interview, nitaongea naye hapa? Sitoweza.
Lakini si atakuwa anaona mazingira nipo nafanyiwa interview tena ofisini. Kama sio muelewa atasema Leonard ni nini, ndo kama hizo. Lakini kama ni muelewa anaona kwamba Leonard yupo anafanya interview. Hata kama nisingekuwa interview, labda ningekuwa kwenye media nyingine, labda kwenye TV, labda kwenye nini huko nimeenda. Muda huu nipo kwenye interview, ni akinipigia simu sipokei. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe ambavyo anafanyaje? Anakuelewa. Lakini kama utakuwa unamtreat, ulikuwa unamtreat poa, lazima atakuelewa tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wateja wangu hawana rongorongo, hawana nini, wananielewa wote kwa sababu mimi kazi zangu nazitoa on time hivyo.
Mpunga mrefu zaidi uliochukua kwenye masuala yako ya kudesign ya wasanii inafikia kama shilingi ngapi fulani? Hebu tuibie siri hapo. Mpunga mrefu bwana, hapa nimemtengenezea Mkojani bwana, vioo cha jamii hapa nimemtengenezea Jux hapa bwana, mpunga huu bwana mrefu bwana, hii kazi nalipa hii baba.
Hizi kazi, hii ofisi mimi sijaanzia kwenye ofisi. Yes, sijaanzia kwenye ofisi. Hii ofisi imetengenezwa nao. So wasanii tu, watu wateja wangu wote ambao wanafanya nao kazi ndio wamenifanya niwe kwenye hili eneo. Nyuma ya kamera kuna watu wananijua ambao wanajua Leonard ameaso vipi katika harakati zake, wanajua ofisini kwangu nilikoanzia na nini na nini hivyo. Kwa hiyo hicho unachokiona ni hizo kazi ambazo nimefanya nao mastaa na nini. Kwanza kabisa nimshukuru Barnaba na Mkojani kwa sababu naona ni watu ambao kwa haraka haraka wamenipeleka zaidi zaidi mjini. Yaani hii ofisi wanaweza wakawa ni mchango mkubwa. Yes. Amina, amina.
So wakupataje sasa Instagram, labda YouTube channel unayo kufuatilia kazi zako?
YouTube bado. Lakini tupo kwenye harakati za tunaangalia tutafanyaje, tunaweza tukafungua. Lakini Instagram natumia Leonard Designer. Leonard Designer. Facebook natumia Leonard Ludovic, Twitter natumia Leonard Designer. Yes. Namba za simu ni 0686 92 65 94. 0686 92 65 94. Hiyo namba unapiga kawaida na iko WhatsApp.
Kwa kumalizia, Leonard ni mtu aina gani?
Leonard ni mtu ambaye anawapenda watu. Ni mtu ambaye anawapenda watu. Leonard ni mtu ambaye ni mkweli. Leonard ni mtu ambaye ana hustle kila siku. Leonard ni mtu ambaye ana future, yani future nyingi yani. Yani IQ pia, IQ yangu ni kubwa kwa sababu ni si wazii Tanzania, tunawazia mpaka nje ya nchi niteke soko. Lakini katika kuteka nje ya nchi sitaki nije niwadharau watu kwamba nishaenda nje ya nchi huko. Huku hamna, siwezi kufanya na Watanzania kazi, siwezi kufanya na nini. Yes. Madesigner wenzangu ambao mimi ambao siwajui, lakini ninajua madesigner wapo Bongo. Kama watakuwa wamemind kwamba nimewataja vibaya, nimefanyaje, wanaweza sijui niseme wanisamee, si ndio? Wanaweza wakanisamee, lakini mimi ninaona wanafanya fanya, yeah, nimeongea ukweli. Naona wanafanya fanya, hawajafanya poa. Wajitahidi. Umeona? Wajitahidi kunini kulingana na majina yao ambao tayari wanayo. Unajua wao tayari wana majina, si ndio? Wamebahatika kupata majina lakini hawajabahatika kupata uwezo wa kufanya kazi.
Bwana, asante sana kwa time yako bro.
Nakubali sana.
Bwana, karibu sana Sheko TV siku nyingine.
Asante sana.
Bwana, itabidi na mimi pia unitengenezee, unidesignie vazi langu.
I don't know mara kudesignia.
Mimi nataka nilivae sehemu zote bwana.
Inawezekana. Inawezekana.
Mimi sasa wakati huu nataka unidesignie miba miba kama nungunungu.
Sasa hiyo sio wakati wote. Hiyo utawachoma watu kwenye daladala huko.
Sasa design ambayo mimi nataka nivae bwana. Leonard kani design nungunungu. Popote pale.
Hiyo nungunungu hiyo mwanangu, hiyo nungu. Ushasema nungunungu, nungunungu unavaaje vitu vya nungunungu afu wewe mwanadamu? Vitu vya nungunungu bwana, mwachie nungunungu. Bwana wewe.
Bwana poa sana. Bwana, tukopo naye mshikaji wetu designer Leonard Design pale Instagram, unaweza kumfollow pia. Mshikaji bwana huyu hapa kama ulivyosikia alikuwa ashafanya mambo mengi makubwa sana, lakini pia kwa sasa hivi kupitia Mkojani, lakini pia na Barnaba Classic pale ndio design kidogo kama vile tunaenda kwenye ule muonekano watu wamjue ni mtu mwenye uwezo wa aina gani. So hakikisha tu unaingia pale Instagram una follow designer pale Leonard Designer hapo pia, lakini pia unaingia pale Instagram una follow Sheko TV, nenda pale YouTube subscribe, like, comment, alafu pia una share mchongo huu hapa na rafiki zako wote. Lakini pia ingia pale Instagram ni follow kama mwanaume wa Tanga _TZ muda wowote ule, wakati wowote ule. Na